We, watu wangu mnakumbuka huyu aka kadem kalikuwa kanaitwa Njoki, Claire Njoki. We, kalikuwa kanakaa pale Kayole, my friend. And let me tell you something. We, huyu alikuwa wale bad girl. Na naona kuna jamaa mwingine hapa ameleta story yake na nimependa vile ameiput, at least akatukumbusha. Na ni vizuri uambie mamako ile kazi yenye unafanya ama watu wenu. So Mzalendo ndio ameleta hii story ya Njoki Claire na anasema, "Meet Claire Njoki, Nairobi infamous prettiest thug. Born around 1999 in Murang'a County, Claire's life took a turn when she moved to Kayole, Nairobi. Dropping out of Gikandu Secondary School due to fights, theft and insubordination, she dove into street life. Claire joined the Gaza Gang, quickly becoming a key player in robberies and scams. A striking beauty helped her evade cops, pretty privilege at play. She was part of Warembo Circle, quoted, a group of women who lured men into traps. In May 2017, police tracked Claire's gang in a fatal showdown. Claire was killed. Her burial in Murang'a was a low-key, with cops watching for gang members. Today, she lies in Kabirwa Village, Murang'a. We, na uangalie vile Njoki alikuwa smart. Hata ungefikiria kama ni mwizi hodari. Ndio maana nawaambia muambiange familia zenu kazi zenye mnafanya. Eh? Ati unaona watu huku Nairobi wanakaa maisha mazuri. Yaani mtoto ni msupu, mtoto ni, yaani mtoto, hey. Halafu kama wewe ni kijana unapata kijana ni handsome. Lakini ile kazi yenye wanafanya ni ya kuibia Wakenya. Eish, yaani wezi hodari. Wezi hodari. So, allow me to read some comments for you vile Wakenya wanareactia hii kitu. Aha, crime in Kenya needs these endings, sure. Esi wa Dandora alifanya kazi yake viproper. Kuna huyu Esi wa Dandora na Saigon Punisher James. Eish, hao watu ni watu wa kuotea mbali. Wana deal mara moja na criminal. Wakijua wewe ni criminal, wanakufuatilia mpaka wanakupata, wanakutambariza. Aya. That's why the government put up flying squad headquarters in Makuyu Road to Murang'a, 'cause all stolen vehicles in Nairobi ended up in that county. Good job by our humble police officers. I was called by a pretty lady. Maggie Esi wa Dandora na Saigon Punisher James, bravo. She was everything but beautiful. Behind the beauty, there is a group of thugs. Choices will always have consequences. Consequences as its thorn. Ungepost hadi eulogy. Mazishi ilikuwa na ulinzi sana. Na wakwetu Kabirwa, ni wakwetu Kabirwa na simjui. May the Almighty lead our children to the right path. Ni mboka kama zingine. Every choice come with a consequences. Uhalifu haulipi chochote. May she rest in peace. Na mpaka Saigon Punisher hapa anasema she was notorious. Hawangeua huyu, she was so cute, wangemweka ndani akuwe mali ya msee huko. Si ni kuwekewa, goje uwaone. Bad choices have consequences. Ni kadi tu ka ile ingine. Claire Mugaza wa msichana tu surely. Lucky Dube said crimes doesn't pay. Sometimes I wonder about my county. When it comes to wealthy folks, we have them. Leadership, we are there. Beauty, Ever her knew that day will come very well. Wasted beauty, wages of crime is death. You reap what you sow.
Great work from our men in uniform. Sad, where? Dust unto dust. Good job done. That's not a casket. Yake ilibomoka ikishikwa. I can remember well a story. At least she was her own hero. Let the dead rest. Crime doesn't pay. Good eulogy. Why now? Who hurt her so bad? Childhood trauma spilling out. Days of a thief are numbered. Choices that you make decides your tomorrow. Crime doesn't pay. Crime doesn't pay, and if it pays, it's for short term benefit. Ya Murang'a people wengi huishi Kayole kama waizi huko, ogopa Kayole. Ukisikia mtu anaishi Kayole Dandora, run. Life has no shortcut. So what do you think, guys?